KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Waziri wa Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Makundi Maalum Dorothy Gwajima amewashukuru watu walioonyesha ushirikiano wa kumtumia video hiyo. Hapa anaeleza. Hivi karibuni kulikuwa na video ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Kuna video iko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha wanawake mbalimbali wakiwaonyesha wanawake namna wameamua kujiingiza katika kipato kwa kulea watoto, huku wakiwataka wanawake wengi ambao wana majukumu waweze kuwapeleka watoto wao katika kituo hicho. Na hapa Waziri Dorothy Gwajima anaeleza. Katika video hii inayosambaa mitandaoni ikiwahusu akina mama kadhaa huku eneo la External Kazamoyo jijini Dar es Salaam ambao wamejiamulia shughuli binafsi ya kulea watoto kutwa, wanawaacha wazazi wao wanaoenda kwenye shughuli zao za kutafuta riziki. Hatua zetu maafisa maendeleo na ustawi wa jamii watafika eneo hilo haraka kesho ili kuwaona na kuwapa ushirikiano kuhusu miongozo na taratibu ili huduma yao iwe njema zaidi katika kujijengea vema zaidi sekta yao binafsi. Aidha, anatoa wito kwa wale wote wanaopenda kufanya shughuli za malezi na makuzi kama sekta binafsi wasisite kujitokeza na kuwaona maafisa wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ili wafanye vyema zaidi kwa tija zaidi. Asanteni sana jamii kwa kushirikiano huu kuhusu zile taarifa zinazohusu sekta ya maendeleo jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na hii ni Kasaco Update na Adela Thomas.
Lakini ikijulikana watoto watakuwa wengi sana.
Hata si unapata mfadhili unakamata. Inabidi ukipata mfadhili kama mfano hivi nasema ulete watoto wengi. Lazima tukuja kuulizwa, watoto wanaleaje katika huyu.
Si biashara, yani ni biashara hii mmeamua kufanya bwana jamani, sisi tunawasaidia watu ambao wamebanwa na kazi.
Na bana na kazi ndio manake. Kama mfano hivi mwanangu na mtoto wako, mama huyu hapa, sisi tushakuwa watu wazima. Hatuwezi kukimbizana kimbizana hivi. Kwa hiyo ile kazi ndio inatufaa sisi mama kama sisi.
Kwa hiyo nyie mmejitolea kufanya ubinadamu lakini kujipatia kipato.
Kupata kipato chetu tunachopata kupata riziki.
Alafu isitoshe nyie ni watu wazima. Mtoto hata akikosea hamwezi kukata mkono, mnauosha. Lakini mbali na kulea watoto na nyie watoto wenu wana watoto.
Kama huyu mtoto wetu hapa na mtoto naye.
Lakini inaonekana mbali na kuwa na mtoto tena kuna mtoto mwingine anakuja.
Na kuna mtoto mwingine anakuja.
Hebu. Huyu dada mbali na kuwa na mtoto bado ana mtoto mwingine anakuja. Jamani, lakini hapa, kwa hiyo hapa watoto wanakuja kuwachukua saa ngapi?
Saa moja au saa 12.
Saa moja au saa 12. Aha.
Muda huyu hapa.
Kwa hiyo hapa ni external mtaa Haya.
Kazamoyo.
Kwa hiyo jamani, mtu yoyote ambaye anakaa external anaweza akaleta mtoto wake hapa. Mawasiliano tutatoa, mtoto atalelewa vizuri, unamuacha hapa, unakuja kumchukua saa moja, unatoa 2000 yako. Watoto ni wengi jamani. Sasa hapa inatakiwa mfungue na shule.
Tunafundisha moja mpaka 10.
Mtoto anafundishwa kujua kuhesabu 1 mpaka 10. Abigaili, njoo Abigaili, pige picha la watoto. Mtaa Kazamoyo. Haya, Abigaili, nenda hapo. Abigaili mwenyewe hapo yupo leo na amekuja kutembelea hapo watoto mwenyewe. Jamani, hawa watoto wanalelewa kwa siku, unalipa 2000, unafanya shughuli zako zote. Kwa wale wadada ambao wamebanwa na watoto, sijui unashindwa kufanya biashara zako, leta mtoto wako, unakuja kumchukua saa moja.
Jamani.
Abigaili waambie
msiogope kuzaa, wewe ukipata nafasi ya kufyatua, fyatua.
Leta, unalipa hapa 2000 kwa siku, unakuja unachukua mtoto wako. Anakunywa uji na wananenepa.
Wana mashavu hao.
Na wana
Bado kidogo wanifikie.
Mimi nilivyokuja nikajua watoto wa baba mmoja mama mmoja.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.